Okay, habari tena saizi mpenzi mtazamaji wa Moody Economics TV. Leo sasa ndo nataka nielezee namna gani unaweza uka reduce file size, the size of the file. Inawezekana ulikuwa umeingia kwenye mfumo wako wa PEPMIS, sawa, ESS, ukawa una attach file kwenye ile implementation and monitoring, alafu mfumo ukakwambia kwamba the file is too large. Unachokifanya itabidi uingie kwenye either kwa kutumia simu yako au kompyuta, uje hapa kwenye search uandike I love PDF. Naandika hapa I love, yes, I love PDF. Hii hapa imetokea. Ya, hii ndio tunasema ni system ambayo inaweza ni nzuri kwenye kuconvert, kupunguza. Kwa hiyo sasa uliscan document yako ikawa katika mfumo wa PDF, ulivyoenda kuiattach kwenye mfumo ikakwambia kwamba document is too large. Kwa hiyo itabidi uje hapa useme compress PDF ambayo inasema reduce file size. Kwa hiyo umeona nimegusa pale compress PDF, imeniambia select PDF file. Nagusa hapo PDF file. Yes. Yeah, inanipeleka sasa. Kwa hiyo ina maana kwa mfano hapa mimi nina basic mathematics form 1 na form 4 ambayo inawezekana hii basic mathematics ya form 1 ndio ambayo kule iliniambia kwamba ni kubwa. Kwa hiyo sasa nikaiattach. Kwa hiyo nitaigusa, yes, itakuja hapo. Akisha inatokea hapa, hii hapa imetokea hapa. Kwa hiyo baada hapo nitasema compress. Itaniambia inapungua kutoka GB ngapi, MB ngapi kwenda ngapi. Umeona hapa inaniambia nimeipunguza kutoka MB 3.09 itaenda kuwa MB 1.47, ambayo sasa hii itakuwa inasoma katika nini, katika mfumo. Na huku juu inanionyesha kwamba yes, huku juu ita download. Tunaendelea, tunasubiri kidogo. Yes, hapa nasema ya isha download. Yes, tayari hii hapa. Kwa hiyo nasema yes. Kwa hiyo document yangu ambayo ilikuwa compressed ndio hii inaenda kufunguka hapo sasa. Hii hapa nishaiona. Sasa naipata wapi? Naipata wapi? Ina maana nikirudi katika mfumo wa ESS huku, nikirudi kwenye mfumo wa ESS hapo, nikienda kwenye nikiingia kwenye mfumo moja kwa moja, yes, nikaenda hapo, yes, nikaenda kwenye implementation, nataka ni attach sasa ile file document ambayo imekuwa compressed. Yes, nitaenda kuchagua labda hiyo scheme of work ya form 1 kama hapo, yes, nitachagua add progress. Yes. Nitaenda kusema completed. Nikisema completed itaniambia attach file. Sasa hizi inaenda kuikuta kwenye download kwa sababu nishai convert, siichukui tena hapa. Hii hapa. Umeona imeandikwa basic mathematics form 1 compressed. Na maana hii sasa ndio yenye MB ndogo. Kwa hiyo uta attach pale, utakuja utaandika description zako. Yes, baada hapo utasave. Utakuwa tayari umeshatatua tatizo la large file. Asante sana kwa kuendelea kufuatilia channel yetu ya Moody Economics TV. Usisahau kushare, kulike na kucomment. Lakini chini ya video hii kuna neno subscribe. Bye.